That young man was brilliant. Na alikuwa I guess aliingiana na Ciara kwa sababu that boy alikuwa in terms of kwa chupa ya brown alikuwa ashikiki. So
Welcome to Situma TV. Kama kawa tulisema Situma TV tunakuletea football stories, football interviews na pia tunakuletea football documentaries. Leo hapa niko na gwiji mwenyewe Mike Baraza. Ameupiga mwingi sana hapa Kenya, piga pale Malaysia. Hapa Kenya amechezea timu kadhaa, amechezea pia timu moja pia nilichezea pale Ingo. Atatuambia pale Bukembe, atatuambia punda mbili inamaanisha nini?
Bukembe. Bukembe Massive.
Mike, karibu Situma TV.
Yes. Asante sana.
Naona uko kwenye mnyama.
Bana.
Wale wanakutambua?
Hii team bana, ujue tuliwahi piga msimu unbeaten.
We.
Kuanzia game ya kwanza hadi ya mwisho.
Hiyo ni mwaka gani?
Ilikuwa 2010, 2011. Hapo nilikuwa nimevuka kutoka Yanga. Tumeshinda na kina Boni ligi nikiwa Yanga. Nika recruit Fode tukaenda Simba. Hiyo msimu tukakuwa agent cum player.
Ukakuwa tena agent.
Na tuka make hiyo team ikashinda unbeaten hiyo the next season. So ilikuwa story moja tamu sana.
Mike Baraza.
Yes sir.
Mtu akujui nikisema who is Mike Baraza?
Mimi ukitaja jina Mike utakuwa ume go to a young man, son of Sammy Nyongesa, born and raised in Nakuru, na played his football from Nakuru all the way mpaka to the national level. So most people wananijua as Mike footballer mwenye born and raised in Nakuru.
Talk of your dad, of course, the late Sammy Nyongesa. I personally nakumbuka nikiwa high school tulikuwa nakuja kucheza magame hapo Nakuru.
Mara mingi sana tumecheza friendly match Kamkunji, Stadi,
Kamkunji kwa vumbi. Na naweza sema kwa career yangu pia in one way or another naweza sema kwamba amechangia kwa sababu ukiangalia the quality of football tulikuwa tunapewa pale Nakuru na my late principal Philip Mukui, kila time
Mukui. Kwanza walikuwa na close relationship sana Mukui.
kabisa, ilikuwa kila time Sammy Nyongesa, Sammy Nyongesa. Akisikia tu Nakuru tunaenda kuona Sammy Nyongesa, tunaenda kutembelea sana. Your dad unaweza muongelea kivipi? Because mimi niko very sure kama kuna mtu mmoja amechangia success yako kwa career yako, it's your dad.
A lot of players na hata success. Yes. My late dad, may his soul rest in peace. Yeye nilimu, I guess he is still my idol kwa sababu being a firstborn in a family, you get to see what your dad ana go through. So most of the time being yeye alikuwa coach mwenye alikuwa na raise up youth, kwa sababu back in the day kulikuwa na hii program ya federation yenye the setup was provincial. We had 8 provinces. So among those 8 provinces, he was chosen as coach wa youth team through the former German coach alikuwa anaitwa Zgol. So alikuwa amepatiwa South, alikuwa amepatiwa Rift Valley ku raise young players wenye watakuja kwa setup ya national setting. So mimi hiyo wakati nikiwa mdogo alikuwa I used to make sure nimeenda naye tizi. So any duty mother angenipa, ningekuwa saa 12 nimeamka nimefanya. That is a weekend. Weekday mambo ya shule na nini ilikuwa siwezi enda naye tizi. So ilikuwa weekend, Saturday, Sunday. 6 utapata mtu niliamuka hata si kupika chai. Ni mazee na mashughuli zenye mother anaweza niwekea kama mtego ili tupatane na mbuyu twende bodi. So I saw him doing it to kids wenye walikuwa wanatoka kwa different background, na ili change maisha ya watu wengi. Kwanza ukienda Nakuru ghetto huko upande za Bondeni, Kivumbini, the likes of Kisulisuli, alikuwa akienda huko ungedhani ni MCA kwa sababu the parents could see the change that he was bringing to their kids, meaning walikuwa wanatoka kwa maisha ya vitongoji, lakini the discipline yenye alikuwa ana instill kwao, the inspiration and the kind of football yenye ilikuwa inafanya people could move literally from poverty to somewhere. So during hiyo process ikakuwa I could see the impact he was making kwa society. So nika fall in love with what he was doing. Na hapo ndo pia mi nikapenda mpira.
Ukapenda ball.
Yeah.
Your life, of course, umechezea clubs kadhaa na pia kuna time ukaingia jeshi, military, kushika bunduki.
Yes. Yes.
How was the experience?
Wow. Mimi kwanza process yangu ya boli ni funny kwa sababu back in the day ilikuwa ukiwa provincial side unafaa ukuje national, so ile kupanda na steps. Mimi yangu iko hivyo. The good thing na hizo Youth Olympics zilikuwa zimesetiwa, you could get the best from a province. So sisi tulikuwa kwa Youth Olympic ya Nakuru na tulikuwa cheza provincial. So we had stayed in a ndugu, ukiangalia hiyo generation yetu, majority walikuja waka transit kwa premier clubs KPL without going through national teams.
Kupita hizo structures.
Kwa sababu the setup yenye ilikuwa so good that we could even attract team kama Harambee Stars wakuja wacheze na friendly na sisi. That is the football we were playing that day.
Ah, that's nice.
So mimi nilichezea Olympic Youth while I was in high school. Then immediately after my form 4 ndo hata kabla nishike ID nilikuwa nakula mshahara Chemelil.
Hey,
Yani ID ilinipataga kama mi niko huko.
uko huko.
So
Ulikuwa umepitia 18 years?
I was 17.
17.
Nilimaliza nikiwa na 17, so I had to wait a year ndio
Ah, ndio upate kitu.
nipate ID. Sasa mambo yangu nilikuwa napatiwa kwa bahasha. Wengi
Yaani umeongeza, kuna saa hizi unajua kuna wengi wanapunguza, lakini wewe umeongeza ndio upate haraka hii kitu.
Sikuongeza ID.
Eh.
Ilikuwa pesa yangu naletewa kwa bahasha.
Ah, cash.
As in siko kwa system lakini nalipwa.
Shika. 'Cause uko under age.
Yes, nilikuwa underage.
Ah.
So nikajoin Chemelil na hii ilikuwa through sheer luck ya kupatana na the late Majid. May his soul rest in peace. Alikujaga na Harambee tukacheza no friendly hapo. Tukawasumbua sana. Mimi, Fode na ndugu ya Kalaba tuliwasumbua sana na kuna late Ouma. Akaambia, vijana hawa kuna vile inafaa to train now. Hiyo by then national team ilikuwa haijaja squad. Akachukua watu wawili, mimi na Fode. So funny thing, after kuachana na setup ya national team akaenda akapatiwa Chemelil. Na hapo ndio vile alikuja hivi akatuona tu hivi, we pitisha huku kando huku, wengine wake huku. Hao ndo nawafanyia try, huyu mimi namsign nishamuona.
Ushamuona.
And that's how I joined, kajoin Chemelil, stayed there for 2 seasons. Na I think the 2 seasons that we were there, the best yenye Chemelil iliwahi maliza number 5. Na hawajaifika hapo tangu hiyo wakati.
Tangu hiyo time.
Mpaka vile walikuja wakarelegate hiyo. So from Chemelil ndo nikaenda Nzoia. Nzoia we, yani hata nashangago hii recording ya federation ina shida. Nzoia tuliwahi beba ligi, lakini ukiangalia kwa hawajai list mahali.
Haiko kwa iko mahali.
Na tulienda hata tukarepresent Kenya during that time.
You had a good team, by the way.
Yeah, we had a good team. Hata nadhani after sisi ndo saa nyinyi mkakuja mka join up na ika progress mpaka penye ilikuwa. So after Nzoia, Ulinzi came calling. Hiyo wakati ilikuwa the year 2002. Hata nakumbuka hiyo wakati nilikuwa katika those people wenye Ghost alikuwa anataka kuconsider kwenda Cup of Nation, but kazi ikakuja. So I had to sidetrack that. Hao wakaenda Cup of Nation, mimi nikaenda RTS. Unajua many people don't believe I went to RTS.
Hawajui.
Watu waaminiki. But ndio hivyo.
Uli
My character, vitu zingine zinakaga tu under wraps.
Nakumbuka nadhani umegrow na Fode pamoja na mmetembea naye pamoja,
Yeah, 4 day kabisa. Journey yangu ya football na yeye ni hivi.
mkaingia naye pia,
Pengine tu Tusker na FC ndio yeye alienda Kombo, mimi nikaenda hivi. Like,
mkaingia naye pia kwenda ku training pale Eldoret, ndio?
yes.
Na life both as a player now and a military person, saa hizo umetrain, wewe ni mwanajeshi, tofauti ilikuwa ni nini ama kulikuwa na any challenge between those two? Because unaangalia wakati ulikuwa raia na saa hizi unajua wachezaji ni wachezaji tu, but now saa hizi umeenda kutrain, unajua kuna kwanga lazima kukuwe na two experience na lazima vile utadeal nazo. How was the experience?
Hey, my friend.
In a nutshell, it was traumatizing and yet ilikuja ikashape life ya what you see today, kwa sababu traumatizing in this sense, kuna ile kiburi yenye mtu unasemaga, mi nimepiga tizi, so I can as well go there na mazoezi haitaniua, mi ni mtu nimefanya tizi. But what you are going to get there is totally different na mazoezi yenye umefanya, 'cause kule, ah, my friend, you need to be prepared mentally.
Mentally.
Si ile tu ati body physically uko sawa na nini. So we went, hata nakumbuka siku ya kwanza, ujue this thing came in a way that sometimes nasemaga ni God. Tulikuwa, I think hiyo wakati tulikuwa tumetoka msimu ya that time Nzoia ilikuwa wanamalizaga November, December. So tumerudi tu home after season imeisha, na Mwanzia akakuja akatafuta Fodi. Fodi wakawa wamekutana kutana naye. Fodi akamwambia na kuna brother yangu mwingine hapa, huyu pia tukimpata, tutakuwa tumeangukia.
Yeah.
Si ndo mi niko tu keja, Mwanzia na Land Rover. Gani tena hii Land Rover hii, kwani wamekuja nimeiba ya nani? Sasa ndio from there ikakuwa hiyo process nini. By the time ilikuwa ina hit hii kazi nimepata, nilikuwa RTS. Hata nakumbuka hiyo siku ya kwanza nilitapika kwa sababu ya mazoezi ya kwanza tu hivi tulifanyisha, nikashindwa huku niko wapi? Nilijikuta nimeenda kwa mtaro nimetapika huko.
Walai.
So after hapo quickly nika adjust na tukaenda training 6, nani, 9 months. After hapo tukapass out. Nadhani sisi ndio tulikuwa baadhi ya watu wa kwanza Kibaki alipass after kuingia kwa mamlaka. So from there kukakuwa na a shift, kwa sababu the way you used to know football before you join the military inakuja with set of rules. Sasa hivi vile uko military
Yeah. Fanya anything. Yani kama raia sasa.
hauwezi fanye out of protocol. So hiyo setup nikakuja, although nilikuja nikapata some good players, the likes of kina Onyiso, Tom Ogweno, Anthony Nderitu, the Kikagios Hussein, Lawrence Owino.
Lawrence Owino.
So tulipata at least team ya watu familia, tulikuwa tumepata nao national team, nao sasa tumekuja kwa setup as a team, na pia hiyo channel ya the way things flow in the military. So we had success.
Experience.
Yes.
Mi upiga naambianga, mi huandika kila time. Nakumbuka maybe during that time pia nikiwa national team, Bergen alikuwa ananifuata sana mdosi. Niambia kuja bana. Na mi husema. Unajua niko na wanajeshi hapo kwa camp. Kumbuka kina Machinga.
Kina Koki, kina nani, kina Hussein.
Nauza bana, jamaa ananitafuta bana, itakuwaje bana? Machinga ananiambia bana, kwanza wewe nataka ukikuja wanipee. Nitakufinya.
Unajua,
Na plus that experience. Ile unajua umekaa na watu karibu wanasema vile kuna kaa, nikasema siko ready tena kusuffer. Nikaogopa.
But unajua ina kuserve military inakuwa ni kujitolea. Inakuwa something that it has
Toa kwa roho yako.
to be with you, 'cause kama wewe si mtu wa ku stomach a lot of things, hawezi toboa military. Yes, 'cause sometimes inakuweka kwa situations zenye they need to see your character, how can hata nadhani hiyo inakuwa ni character building, hizo intimidation na nini. Yeah, it's part of it.
You as an individual, vile unaweza handle nini.
Yes.
Back to Nzoia Sugar.
Yes.
Najua you had good time, good team, good friends.
Sana sana.
Chibinda.
I remember it nostalgically.
Yes, Sierra.
Hata kuna, by the way, kuna rental tulifunguaga hapo. Yaani wakati tuna sign Nzoia ndio hiyo rental ilikuwa inaisha. So huo mwenye hiyo rental alitupatia wachezaji wanne. Wanne ama watano, watano. Ilikuwa mimi, Echesa, Muranda, Onyi goalkeeper na Osore. Hiyo ilikuwa landi ya nyumba tano. Mpaka sasa hii inaitwa jina yetu. Sijui alikuja akatafuta vile ata incorporate jina za hao wachezaji wenye walifungua hii nini, hii land.
Zilikuwa mnaenda Bukembe.
So Bukembe, a lot of history.
Punda mbili. Hii jina uko familia na hii jina ya punda mbili?
Mbaya sana. Ni kama
Nini ilikuwa inafanyika punda mbili?
sijui, let me frame it ndio uielewe. Hii ilikuwa a safe space. Unajua A safe space for Nzoia players where you could meet, loosen up and also be yourself. That place is synonymous now. Mtu mwenye anachezea Nzoia atajua.
Nani aliwaintroduce Punda Mbili kwanza?
They are, unajua
And what used to happen at Punda Mbili?
obvious ukienda kwa team kuna senior players na young players, you like to relate na wale wachezaji machachari. Ukikuja kwa team unajua huyu nikionee. So we are the likes of the late Ken Simiyu. Kuna Siara Omunyange.
Omunyangi. Unajua watu unataja, unajua ukitaja, unajua mimi naona kando na kucheza naona vitu vingine.
Omunyange, haya ukuja Walusuna and then ukuje Linus and then kuna Soja, alafu kuna Murukurwa wa Matere, Sylvester Murukurwa, goalkeeper.
Sylvester.
Those people, those five characters. Ilikuwa there is this Luhya thing wanasema inafaa twende tu hukambishe umwana. Inafaa
Kumtake through something, initiation, kitu kama hiyo.
initiation, bas, that is the right word. These new players, kuna wawili watatu naona ni kama character yetu tunaweza work now, so we need to call them to an assembly. Sasa hii assembly ilikuwa inafanyika Punda Mbili, na hii Punda Mbili kweli ukienda pale kweli kuna punda mbili, kuna huyo mwenye boma na punda yake hapo, na kuna two houses, hii moja ni ya guest, hii moja ndio penye mambo inafanyika.
Inafanyika.
So hapo ungepata African beer, ungetengenezewa meals hapo, na at the same time uko in a very secure compound, mahali penye you can be yourself. So ulikuwa unapata most of the time this used to happen after the match. For example, tumecheza Nzoia, tumeshinda on Sunday, kama nimecheza Saturday, on Sunday watu wanakutana. Mostly huko transportation ilikuwa baiskeli, so kila mtu na bike yake.
By that time,
Hata sisi ilibidi tununue bike bana, vijana wa tao, juu pe tunaishi na study, so kila mtu na bike yake.
Naweza relate.
Unapata parking imejaa baiskeli, watu wameingia, wenye kwa mtungi, wenye wanaekea kwa cup, and that's how ungepata sasa comedy ya kila mtu. I think it was in a way it was an African way of bonding. Mi naweza summarize hivyo.
Unajua that team has a culture.
Na inatoka Western.
Exactly. Cause simeichezea. Na by that time, I think time yenu kulikuwa na Aquins Mukhisa.
Mohisa alikuwa
Hiyo character unaionaje? Cause nakumbuka hiyo
yeye pia yeye sasa ndo tulikuwa tumesainiwa naye, so yeye alikuwa baadhi ya sisi, lakini sasa amelelewa.
Punda Mbili alikuwa anaenda kweli?
Alikuja akapelekwa, kulikuwa na issue yenye ilikuwa inamzuia. Sijui he's a twin, he's a twin, eh? Wakasema huyu mtoto, yes, sijui kwa muita mlongo ama mwana, alikuwa anaanguka anguka sana kwa kiwanja. Ambia huyu anakaa ni weakling, lazima tumjudge differently. So yeye alikuwa local, lakini it took him time before akuje kwa group, lakini sisi we were immediately ushered in.
Haraka sana cause nakumbuka after that, unajua pia mimi tukiingia era yetu, walikuwa pia sasa washakuwa ma veterans, na nakumbuka by that time kulikuwa na Joseph Waweru pia, alikuwa kazi yake ilikuwa kama ya Mukhisa.
Bas sasa Waweru, they came to love Waweru kwa sababu ya nini?
Waweru.
That young man was brilliant na alikuwa I guess aliingiana na Siara kwa sababu that boy alikuwa in terms of kwa chupa ya brown alikuwa ashikiki. So there's a day after tu kumsaini hivi, ujue kuna some players wenye tulisainigi kina kile Kesekeli before you came, Zakayo na Waweru, they were walikuwa shule na pia walikuwa wana participate kwa under 17.
Zakayo. Waweru, yeah. From Kitale Day. National team.
So tuliwasign na tena wakaenda kucheza under 17, so walikuja later on.
Wakatoka.
So when they came ikakuwa we need to integrate them into the team. Hata walikuja walipata tunacheza continental football, juu pia huko national under 17 walikuwa wameperform vizuri. So when they came, kuna tu ile character unaona tu hii ina fit na hii group. So Waweru wakamwona, pia kulikuwa na Mwalala, coach Mwalala sahi, and then kulikuwa mimi, Fode.
Punda. Huyo ni ama jina Punda ilitoka hapo.
Punda shushu anarusha mateke. Unajua sa he was a character mwenye Bena, I used to love him because alikuwa direct. He was a direct striker.
It's like
Aikuonyesha we mpatie, then wait for matokeo.
So ilikuwa shushu mbio zake na hiyo mateke, kama hii ni punda ndogo inarusha mateke, yani they could associate him with that. So kuna hizo character tu yenye ilikuwa inasikia tu kina Ken, kina Murukuru wanasema, "Wewe kijana mdogo, wazee wamekutemea mate, so you can join the group." Yeah.
Ukiingia, by the way, kulikuwa na dressing room mbili.
Yes.
Mimi nako
There was, ilikuwa I guess pia hiyo ni cultural kwa sababu si unajua those seniors wanatakaga that hierarchy ibaki. So when I came kulikuwa na mbuyu akina Marigando alikuwa coach then.
Wanyama.
No, Wanyama. So ulikuwa unapata kwa room ya wazee au ungeenda kuchenjia huko.
Kabisa.
Na hiyo room ya wazee haikuwa tu ati ni room ya wazee bure. Kulikuwa na maneno.
Maneno gani?
Kuna huyu striker alikuwa anaitwa nini? Alikuwa anaitwa Muchibi ama alikuwa anaitwa nani?
Mchiwi.
Striker. Hiyo yeye alikuwa ndio kama errand boy kwa hiyo group. So hiyo room kabla tuingie zoezi, unaona hii 20 liter unadhani ni ya maji.
Yeye ndio mtu wa mkono.
Haikuwa ya maji. Kuna wengine walikuwa wanakuja wana charge ndio waingie zoezi. So ukiingia kwa kiwanja unashindwa, na huyu mtu ametokea wapi? Anakupatia some chemicals, si kawaida, si maji. So the moment walituruhusu tukaingia, tukaona yenye inaendelea huko, ndo tukajua, oh, kumbe ndo kwa maana huwa akikuja kwa kiwanja anapiga watu kiatu.
Oh, ndio maana walikuwa wataki.
Sasa you could see kwanza mtu kama Chibinda anakuwa very competitive kwa mazoezi, hataki umshinde. Kumbe amechaja, amesema hivi vijana wakijaribu kuleta machenga mingi, mimi nao. But we understood back then kulikuwa na hiyo sort of culture, but things have changed kwa sababu now people are more professional and it worked for them then.
Yeah.
I don't think it will work for current generation.
Your life at AFC Leopards.
Yes.
Umecheza na Charles Okwemba, Allan Wanga, Paul Were.
Kina Zone, Paul Were.
You had a very good time.
Imbalambala.
By the way, pale unajua wewe ni legend.
Bana, FC.
Uki life yako at AFC Leopards.
FC bana. FC came when I think we both had mutual, I wanted to join them and they needed me to join them. So we met at a time in my career when everything was aligned, I think, kwa sababu when they poached me from Ulinzi, I had come back to Ulinzi after nimetoka nje, because nilikuwa nimecheza Malaysia all the way, nikakuja Tanzania, finish the Tanzania, ndo nikakuja nikajoin Ulinzi. So Ulinzi, we were having some get together, nikawachezea 6 months. So hii 6 months there were some conditions zilikuwa nafaa zikuwe fulfilled so that we can continue. So at that moment in time, I think nani ndo alikuwa coach, Nicky Ahama. Yeah. Wakakuja Nakuru, nikawatesa tesa, wakaona kweli. By that time FC ilikuwa bado ina struggle. They had a good team, but they were struggling. So after the match, I think Matano akawambia, "I hear situation ya Mike na Ulinzi is not conclusive. And this team, mkipata an experienced guy like him, anaweza turn the momentum ya hii team to be better." So when I joined them, they were struggling, but nikakuja, met the characters wenye walikuwa hapo, kina Kinje, kina Okwemba, kina Mangodi, currently the TM, Imbalambala. They had a good team, but hiyo belief ndo haikuwa. So slowly slowly, then by chance pia Coops akahappen kuwa, once nimejoin tu hivi, Coops pia akahappen kuwa anakuja kuona, tulikuwa training City Stadium, Coops pia alikuwa anakujaga. So akakuja akaona this team, I can help them do one or two things, then from there wataona kama they incorporate me. Akakuja tu zoezi tu kimchezo mchezo, akasema, "I'm a coach Jan Coops, ningependa niwasaidie temporarily tu, then from there we see how we do, because naona there are some areas nahitaji mfanye improvement." By then captain alikuwa Muyoti. So the team ikamruhusu, and with him vitu zikaanza. So from there team ikaanza kukua FC. Nakumbuka hiyo season we ended up finishing number 5. From huko tulikuwa tuliingia relegation, lakini tulipanda mpaka. So Come the next season sasa ndo the kina Were, kina Wanga, the likes, kina these foreigners, kina Naimana, Itubu, nani, all came and we had a very strong team. The only disappointment is hata the FC fans wananiambiaga, that team was good, but one thing mlitukosea, you didn't win the league.
Anything. But it was a good team.
Yes. We had a good team.
Paul Were.
Yes. Mad, mad, Maldives.
In Maldes. Unaweza in 30 seconds unaweza mdescribe aje?
Very talented player. But football, yani life outside football ilifanya vitu zake mingi zikaenda wrong.
Yes.
Yes, he had all the attributes of a successful player, but nje ya mpira alishindwa kumanage life yake nje ya mpira. Yes.
Ikakuwa bala.
Yani ikakuwa senye una expect Were I'll make the next step, huku nje vitu zimemngojea. So cheerleading squad hii ikafanya concentration yake iko kwa the bigger picture.
Allan.
Allan Wanga Zwang, one of my good friend. When he came, watu walikuwa wanasema Mike watachezaje na Wanga, but coach mwenye alikuwa ananijua, alijua mi number 10. Allan is an out and out striker number 9. So mimi kwa 9 and a half 10 I could function very well kwa sababu nilikuwa na striker mwenye anaweza bulldoze huko na mi naweza cheza creativity hapa.
Za kuja.
So we kind of had a good time with him huko, na his stature as a player na what he has achieved ilileta a big difference kwa FC.
AFC Leopards.
Yes.
Tunakunywa maji, tukirudi Mike, unaona amevaa nguo ya red, lazima tuambie pale Tanzania tunasikia kabla mwende game lazima science ifanyike. Tunarudi.